Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuungana nasi kwa taarifa za KTN leo. Kamati inayoongoza shughuli za kufungua maeneo ya kuabudia nchini itakamilisha ripoti yake Ijumaa hii, huku Wakenya wakingoja kwa shauku kujua ni lini watarejea katika maeneo ya kuabudu. Kamati hiyo inaongozwa na askofu wa kanisa la Katoliki Anthony Muheria imewataka Wakenya kuwa watulivu na kutofungua makanisa, misikiti na maeneo mengine ya kuabudia hadi serikali itakapotoa mwafaka huo kupitia kwa Rais Uhuru Kenyatta. Maeneo ya kuabudu yamefungwa kwa miezi 3 sasa tangu ujio wa ugonjwa wa korona nchini.
So we as an Interfaith Council are pleading to all the religious leaders to be very, very patient. Things will take their time, but above all, let us really do this well, do this well and do it in a way that we will safeguard totally our people, safety of our people, of our faithful, that when we do open the churches, there will be safe environment. And in that safe environment, we'll be able even to educate our people so that from our churches, when they go out, they'll be able to comply and leave the safety for others, even out of our places of worship. We really appreciate our other religious leaders who have come in speaking, and we appreciate their patience. And we just ask them to be patient, subira, for this time. And then as we go ahead, we will be able to give you the guidelines in a short while. Go hopefully by